I can't think.
Halo, karibuni sana kwenye I Can Think. Hii ni episode ya tatu ya I Can Think kutoka hapa PHQ Media na mimi ni the boy who doesn't need introduction. Na leo tuko na exclusive interview kabisa ya kwanza hapa PHQ Media, na mgeni wetu ni kama tulivyowaambia ni JaxBoy, ni msanii kutoka hapa Sweden. Karibu sana JaxBoy kwenye I Can Think ya tatu au season episode ya tatu ya I Can Think. Jax, unaweza kutupatia kidogo akapela ya wimbo wako wa Moyo ili kumwaminisha mtazamaji kwamba ni Jax ambaye yuko kwenye build right now?
Naposti picha kule Insta, hata kwa Twitter, si wataumiaga. Oh, umoyo wangu mama, usije uacha hapana, basi nitunzie, usije utesa. Umoyo wangu mama, usije uacha hapana, basi nitunzie, usije umoyo, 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 umoyo.
Asante sana JaxBoy. Asante sana bro. Hii ni I Can Think na unayemsikia hapo ni JaxBoy kwenye mic za PHQ.
Yeah.
Bro, wewe ni mzaliwa wapi Jax?
Mimi mzaliwa wa Tanzania, mkoa wa Kigoma pale.
Jax, kwa mtu asiyekufahamu, Jax hivi ni jina lako ulilopewa na wazazi wako au?
Hapana, hapana.
JaxBoy lilitokana na nini?
JaxBoy ilitokana na kwa jinsi jina langu lilivyokuwa likiandikwa.
Ndio.
Jack wakaweka na S mwishoni. Sasa ikawa inasomekana kama Jax Jax. Baada ya kuchukua hiyo jina inavyosomekana, baadaye nikabadili yale maneno matatu ya mwisho nikaweka tu X.
Ukaruka nayo hivyo sio?
Ya, nikaondoka nayo hiyo.
Kizazi sana bro. Ulianza lini muziki kama kazi kwako?
Nilianza mwaka 2024.
Ndio ulifanya kwa kazi. Lakini before ulikuwa unaimba, sio?
Mimi nilianza zamani sana ningali mtoto brother.
Kweli?
Kabisa.
Kipaji au sio?
Ya kipaji.
Maisha yako ya utotoni yalikuweje? Ili bado ukiwa mtoto.
Maisha utotoni nikasema yalikuwa yako sawa japo magumu kivile.
Ugumu upi bro? Unaweza kushare hapo?
Unajua ugumu mimi naweza nikasema maisha yale yenyewe kabisa. Mimi hapo nilikuwa sijui ugumu wowote, maana nilikuwa sifahamu kitu chochote nyumbani, mimi nakula tu na nalala.
Malisho au sio?
Ila ugumu uliopo ni pale nilikuwa nikifikiria kuhusu na rekodije mziki.
Yeah.
Hapo nilikuwa naona kweli ni kweli hapo hakuna ugumu wake.
Kabisa. Unaposema kurekodi muziki, unasema kwamba ulianzia muziki hapa Sweden, si ndio? 2024 kama kazi, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Maisha yalikuweje ulipofika Sweden? Kufika kwako Sweden yani.
Maisha unajua kama ndio hivyo maisha tena yalianza upya.
Yeah, kutoka Afrika nini ya?
Ya kabisa. Kwa hiyo mambo mengi yalikuwa magumu. Ilikuwa
Ugumu ulikuwa wapi sana? Yaani kilichokupa shida sana ulipofika Sweden?
kwa upande wangu mimi kama mimi kilichonipatia shida kwanza ni ile unatafuta uende studio. Yaani studio kuipata kwanza inakuwa ni ngumu.
Kabisa.
Tena kingine hata ukionyeshwa njia ya studio utamwambia DJ nini, atakuelewaje?
Unaongea nini na DJ? Kabisa. Shida kabisa. Okay, JaxBoy, maisha yana reality nyingi bro. Na kama diaspora hapa Sweden, uhalisia wa maisha upo vipi hapa Sweden? Kwa upande wako sasa.
Kwa upande wangu mimi walisema maisha naona uko yani umekaa fresh tu. Uko poa sana.
Maokoto yanaingia au sio?
Sio kwamba tu ni makoto. Unajua kwa vile mambo yalivyo, yani unakuwa au yani unasomea unachokipenda, unakuwa ule mtu ambaye unapenda uwe baadaye. Hapa sio ni rahisi sana.
Au sio?
Yani kinachoomba hapo tu ni tumikisha akili zako na kila kitu na focus iwepo.
Yeah.
Mambo yako yatakuwa fresh.
Kabisa bro. Ukiwaga Afrika, yani mtu akiwaga Afrika anahisije kama Ulaya kuna maisha fulani hivi mteremko au sio? Kitonga wenyewe wanasema. Sasa uhalisia uko vipi wa maisha hapa Sweden? Ni kitonga kweli au ndo hivyo tunafikiriaga vibaya tu?
Yani unajua tena bado Mambo hayajakaa kama tunavyofikiri. Ya. Najua watu hufikiri kwamba mtu akija Ulaya kwamba hakuna ile mihangaiko tena. Lakini yani maisha hayajaachana kivile, yameachana kimazingira na mifumo yaliyopo. Lakini kwamba ile ya kwamba ni lazima uhangaike kama kawaida, ndio hivyo hivyo tu mpaka huko.
Na vijana kama sisi tunakosea wapi tunapofika Ulaya? Vitu gani ambavyo tunavikosea tunapokuwa tunafika hapa Ulaya?
Ni ile kujisahau kwamba mnatakiwa mfanye nini cha msingi kwenye maisha yenu. Yani
Kupoteza malengo yani, au sio?
kabisa, yani mpaka mfanye hicho kitu inatakiwa kwanza muangalie mlipokuwa, hapo ndo mtapata akili nzuri ya kuendelea. Lakini nyinyi mnasahau mlipokuwa, yani mlipotoka mnapasahau. Mkifika hapa mnachanganyikiwa na mazingira, nyumba hizi mnaziona ndefu, mnafikiri kwamba ndo mmefika kwa baba zenu.
Okay, umeisha hapa Sweden kwa muda gani mpaka sasa?
Mimi hapa ndo miaka 4.
Umeshafunga miaka 4. Na ungepewa nafasi ya uongozi, ungeweza kubadilisha nini hapa Sweden?
Cha kubadili hapa ni kama vile mimi kwa upande wangu ningebadili miaka ya kutumikisha simu.
Ipoje? Imekaje?
Ukiangalia utumikishaji wa simu hapa Sweden unaharibu watoto wengi
Kwa hiyo wewe ungeweka umri wa kuanza kutumia simu au sio?
kabisa. Yaani hapa ningeweka unaanza tumikisha simu ukiwa na miaka 15
15.
kabisa.
Hiyo imekaa vizuri kabisa. So wewe ulianza kutumia simu una miaka mingapi?
Mimi naweza kutumia simu ni miaka 15 ndio.
Ah, okay. Ndio maana na wewe unataka ungepata nafasi ungeanzia hapo, ungeweka kama sheria au sio?
Ya hiyo ningeweka kama sheria. Ila sio kwa sababu mimi nilianza hivyo.
Sababu ni nini sasa?
Bali naangalia kwa sababu watoto wetu wanavyoharibika. Watoto wetu au watoto wenzangu tunavyoharibika huko mtaani. Tunaangalia mambo kwenye simu, watu wanauana hivi na sisi tunapenda twende kujiunga kwenye makundi yao na sisi tuwe hivi. Kumbe tunavyoona kwenye simu sio hata kweli.
Ah, okay. Okay, nimekuelewa sasa. Yeah, ni idea nzuri bro. Hongera. Tutakuchagua siku moja uje kupata hiyo nafasi.
Kabisa kabisa.
Umeanza kufanya kazi ya muziki, kuifanya kama ajira kwako 2024, si ndio?
Ndio ndio.
Kitu gani ambacho kilikuaminisha kukufanya uamini kwamba muziki unaweza kuwa kazi kwako? Yaani kuutoa kwenye utoto na kufanya kuwa kitu serious kwenye maisha yako.
Kwanza nikasema unajua kilichonipatia nguvu na imani ya kwamba naweza nikaendelea. Kuna nyimbo ambazo nilirekodi kwanza kwenye simu kipindi sijapata studio. Ya, hiyo nyimbo tulikuwa tuna makundi kundi za vijana wenzangu ambao tunatoka toka Tanzania kuja huku. Nilikuwa bado sijaipost, nikatumia mtu fulani akasikiliza. Aliyosikiliza akaipenda naye akasambaza kwa watu sasa. Sasa hiyo nyimbo ilipendwa sana, ilipokuwa haikuwa na quality yoyote ile wala nini. Yaani haikuwa na sauti yake ilikuwa inaboa, mambo mengine alikuwa yako hivyo, lakini walipendaga tu melody. Sasa nikaona kama hawa jamaa wamependa hivi, kwa nini nisitafute palipo studio nikaimbe nitoe tu muziki, kwa sababu kama wamependa hii ambavyo mimi naisikia iko vibaya, basi nikitoa nzuri naweza nikaenda.
Wimbo gani huo ambao ulikufanya uingie kwenye muziki kama kazi? Ulikuwa ni wimbo gani?
Huo wimbo sijawahi kuuposti, bali tu ulikuwa huko kwenye makundi kundi tu, watu wananiambia jamaa uko sawa nini, anza imba, wani wanajajaza maneno ya hivyo. Nikaona kama wamefurahia wimbo, acha kwanza niingie studio nitoe nyimbo kali ambayo iko sawa ndo niposti. Ila ile nimeiacha tu kwenye simu, maana sikupenda kuiposti mimi mwenyewe, sikuifurahiaga.
Okay. JaxBoy, maisha yana uhalisia mwingi. Kuna watu wanaingia kwenye career fulani kwa sababu ya mkumbo, kumfuata mtu fulani au kuwa inspired kwa mtu fulani. Hivi wewe inspiration yako wewe ni ipi? Au nani ambaye alikufanya uingie kwenye muziki?
Yaani fani niingie kwenye muziki mimi. Hapo sijui, maana mimi huwaga nafuatilia wasanii wengi Na nilivyoona na posti clip zao na ikaja ikatokea wimbo ambao sijaposti umekubaliana na wenzangu, nikasema Nikatoa tu na mimi wimbo ukaenda kufuatana na wenzangu ambao wamekubali, na mimi siku moja nikawa tu kama wale wasanii ambao nawaona.
Kwa hiyo kifupi wewe hauna inspiration, ilikuja tu yani.
Yani hawa usema mtu wako ni inspire. Siwezi nikawasema sana kwa sababu mimi waga nafuatilia wasanii wengi. Kwa hiyo sina mmoja eti ndo huyu ameniinspire hivi na hivi na hivi, yani hapana.
Okay, Jax, nimepitia kwenye YouTube yako nimekutana na ngoma tofauti, zipo kama ngoma 4 hivi. Lakini zina flavor pia tofauti na miondoko tofauti. Ni style gani ambayo wewe waga unaipendelea sana yani style yako pendwa ya muziki?
Mimi kiukweli sina style yoyote ambayo napenda. Yani zote mimi, yani sina style yoyote ambayo napenda sana. Zote nazipenda kabisa na zote ni za kwangu. Ila mimi nafuatilia tu mashabiki wanataka nini. Kama hii hapa ndo naona inaenda sana, basi hiyo hapo ndo
Unaondoka nayo.
ndo nawekezea muda sasa, ni kazi ya uandishi, melody kali, mwondoko aina hiyo, tunachomoka.
Una ngoma ngapi kwenye YouTube mpaka sasa na platforms zingine?
4.
Kuna ngoma yako hivi imeenda sana, Moyo sijui.
Ndio.
Ulirekodia wapi ile ngoma?
Ile ngoma nimerekodia Sandviken pale.
Kwa hiyo na ndo unarekodia ngoma zako zote au?
Ya kabisa.
Ni track ipi kwenye track zako ukisikilizaga tu unasema hii hapa niliua kweli?
Zote.
Zote.
Zote, hamna cha kuchagua kabisa.
Yaani hamna ile yani top kwako, hakuna.
Da, hapana. Haipo.
The big one, come on bro. Hamna ambayo kabisa ukisikilizaga hiyo unasema hii hapa kizazi kabisa.
Kwa ukweli, kwa hizi ambazo nimeposti hamna, ila hii ambayo naelekea kuposti
Kwa kuna ngoma ambayo unatarajia kuipost sasa hivi? Kurelease au si?
sio kwa muda huu, kwa sababu bado haijafanywa mambo ya video na kila kitu.
Okay.
Yeah. Lakini itatoka muda sio mrefu.
Kwa kifupi mashabiki wanatarajia kazi mpya kutoka kwa JaxBoy.
Yeah, watarajie kazi mpya. Kwa hiyo hiyo ndo ngoma ambayo mwenyewe nikisikiliza nasema hapa kwa vibe, kwa yani
Okay. Unaweza kutubless kitu kimoja hapa PHQ Media kwenye I Can Think, kama utupatie kionjo cha hiyo ngoma au kutupatia title, jina la hiyo ngoma inaweza itakuja kuitwaje?
jina lake itakuja kuitwa kama Loving Only You.
Love Only You.
Yeah.
Wow. Umeingia okay kwenye mahusiano, una mpenzi au?
Hapana.
Kwa nini Love Only You?
Unajua nikizani kwa kila mtu ambaye ana kipaji na anajua kabisa kuandika mziki vizuri, huwaga kuna energy tofauti ya kawaida na kisha kuwa na focus kwenye mziki. Ya pale lazima mtu waga anaishi, yani unaishi maisha yote, yani maisha yote yale. Unakuta kama hata una mpenzi, ile energy ya kuandika na ile maneno ya kihisia ya nini yote waga yanakuja pale pale.
Sasa Jax, unasema huna mpenzi, afu na juzi, ilikuwa juzi nafikiri ulikuwepo kwenye show.
Ndio.
Vipi unaondokaje kwenye show? Maana kuna kuwepo kuna vibe nini na vitu kama hivyo. Ukiangalia wewe ni msanii, upati vishawishi?
Vishawishi. Sasa mimi mwenyewe nikipanda stejini, akili kwanza nazitoa. Unaona? Akili nazitoa, najua ninachofuata hapa ni kitu fulani. Natakiwa nifanye hivi na hivi na hivi na basi. Sawa. Yaani nikipanda pale akili nazitoa, wengine hawatanivuruga kivyao, maana mimi ninaangalia kuna watu ambao wana focus nao.
DM pia nimepitia kwenye Instagram yako una zaidi ya 20K. Vipi na kwenye ushawishi hakuna DM zinaingia ingia?
DM zinaingia.
Za madada namaanisha.
Zipo lakini sio nyingi kivile kwamba mpaka niseme seme zinanisumbua, hapana.
Jax ni mtu wa aina gani? Una reply DM?
Huwa naangalia imekuja kwa lengo gani.
Okay.
Maana kuna mtu huwaga anaziangalia akisha ndo ananiambia zikiwa mpya, lakini ila akiwa ni mtu ambaye anachati naye, akiwa ni mtu ambaye anachati naye naandikiana naye tu direct.
Okay, Jax. Tunatakiwa kuongea kitu ambacho ni reality kidogo, sawa? Kwa mfano hapa Sweden, kwa wasanii hapa Sweden, hasa sisi diaspora again hapa, Kuna kuvimbiana, kuna ile. So kwanza mna matatizo gani kwa sababu hamshirikianagi kwenye ma events na nini na nini? Kuna shida gani kati yenu?
Ukiangalia hapo kiukweli, yani hakuna shida yoyote kwamba mabifu wala nini. Ila ni ile tu kwamba kuvimbiana, kila mtu anajiona anaweza. Yeah, kila mtu anajiona yeye ndo bora. Na ndo hicho kitu ambacho kinaturudisha nyuma. Kinarudisha industry yetu nyuma.
Yeah, afu nikiangalia kuna uhalisia fulani kwa sababu nikicompare na charts za wenzetu kwa mfano Marekani na nini, kuna wasanii wanapiga numbers kubwa sana. Hivi game ya Sweden ipo nyuma au iko mbele ukicompare na hizi nchi zingine kwa mfano Marekani kwa Canada na Australia, Sweden tupo nyuma au?
Ukweli upo wazi brother. Sweden tupo nyuma.
Tatizo ni nini? Yaani kinachotufanya tuwe nyuma ni nini sana shida?
Tatizo ni sisi vijana wa Sweden. Sisi vijana wa Sweden hatushirikiani. Yaani sisi vijana wa Sweden ushirikiano kwetu yani hamna kweli.
Mnakwama wapi? Tunakwama wapi yani?
Tunakwama pale kwa kila mtu anafikiria kuliko kwanza uweke bidii. Kila mtu anafikiria kwamba faida ndo ianze mbele ya bidii. Yeah, yani bora kwanza mwekeze muda mtengeneze kitu, wenyewe wanafikiria kwa muda huu hivi. Mfano tukisema tutengeneze kitu fulani, bro atanipeleka wapi? Unaona?
Okay. Kwa in short mna tabia za kuvimbiana, si ndio?
Kabisa.
Da, hichi kitu ni kitu kibaya. Sidhani kama kina maendeleo kwetu. So kwa nini mpo hivyo? Kwa nini mnavimbiana na kati nyinyi wote mnatakiwa kushirikiana ili msogezane, yani mpigane tafu?
Sasa unajua ile wewe ukisema kwamba acha nianze mziki kuposti, mfano kama pale nilipoanzia, mimi nakuta tayari kuna watu wanaimba ambao wameshafikia kwa level kidogo juu.
Juu, yeah.
Hao watu mimi bado ndo ninaanza, navimbiwa mzee wangu. Sasa na mimi najiamini kwa uandishi, kwa melody na nini. Naenda na mimi napiga mziki wangu, nikija kutoa hivi unaenda.
Fresh, yeah.
Na mimi nafanya nini?
Unaanza kuvimba na.
Na mimi nawavimbia pia. Kwa hiyo walioharibu ni wale ambao wametangulia.
Okay. So unadhani nini nani ambaye anafanya vizuri sana hapa Sweden, to be honest?
Kwa mkweli. Nikizani na wewe unaona.
Okay.
Ukweli upo, namba zinaongea, uandishi, melody na nini, kila kitu kinaongea.
Okay. So namba zinaongea.
Ni mimi hapa blaza. Yeah.
YouTube na nini ya?
YouTube, yani popote pale. Hapo kwa ukweli kabisa namba zinaongea. Kifikiri unaziona, na hata ukienda YouTube nitafutie msanii ambaye anakimbizana na mimi namba pale kaka.
Kabisa.
Niambie.
JaxBoy.
Ya, ndo mimi.
Yeah, nakubali mzee, hata kwenye Instagram na TikTok unawakimbiza kinoma bro.
Kabisa.
Hongera sana.
Yeah.
Sasa tatizo ni nini ufanye ngoma back to back? Utoe ngoma kwa mfano ngoma yako ya mwisho ni Moyo, si ndio?
Ndio.
Umeiachia lini? Umeirelease lini?
Kwa sasa na miezi 8.
Miezi 8. Na hadi sasa hujatoa nyimbo ngoma nyingine wala nini?
Unajua kitu kinachonisumbuaga ni vile ninaimba na pia nasoma. Bado mimi bado mwanafunzi.
Okay.
Kwa hiyo naenda shuleni, pale shuleni tunaenda jifunza, lakini yale mambo tena naleta nyumbani, natakiwa tena niyarudilie nyumbani.
Yeah. So muda unakuwa unabana kidogo wa kuingia studio.
Ya, kabisa. Kwa hiyo siwezi nikatoa tu mziki wangu, yani uwe tu mtandaoni huko, na wakati ule muda wa kuupa sina.
Wa kupush, yeah. Yeah. Kabisa. Very serious. Kwa mfano ungepewa nafasi uchague kati ya kufanya mziki hapa Sweden au kufanyia Afrika, unachagua wapi?
Kaka, popote pale nyota inang'aa tu.
Au sio bro?
Yeah, kabisa.
Kati ya pesa na umaarufu wewe unaondoka na nini?
Mimi naondoka na umaarufu kwa sababu umaarufu wangu ndio unanitengenezea pesa.
Pesa. Wow, good mindset bro. Kati ya mapenzi, I mean love, kuwa na mpenzi au kuendelea na mziki, kufocus kwenye mziki, unachagua nini?
La, bora ni focus wangu kwenye mziki tu.
Kisa nini? Tatizo nini?
Sipendi kununiwa mimi baadaye.
Kwani ukiwa kwenye mahusiano unanuniwa au sio?
Yaani mtu anahitaji masaa 24. Leo umempa. Kesho yake umeshindwa tu kujibu SMS kwa wakati. Nakuta mwenzako yani ashakufungia sura, acheki sasa maisha gani haya tunawekalia sisi.
Bana JaxBoy, hebu ngoja kwanza. Umeyajuaje haya na wakati wewe umesema hujawahi kuingia kwenye mahusiano?
Sasa hayo sisi tunaishi na watu ambao wamebobea kwa mambo hayo.
Au sio?
Unakuta mtu ana miaka 16 na ma ex 50. Kwa hiyo yote utayaelewa ukitembea naye na mtu wake na popote pale.
Wow. Okay, hebu tuende mbele kidogo. Kati ya kuingia studio usiku, kufanya studio session, inamaanisha kufanya usiku au kufanya mchana, wewe unaondoka na nini?
Mimi kwa upande wangu ni muda wote ule. Sio mchana wala usiku. Yaani ukiwa ni mchana usiku pote naandika tu.
Lakini nikipitia kwa baadhi ya wasanii wenzako, wengi sana wasanii wakubwa wanachagua kufanya studio usiku, yani kuingia studio usiku kwa sababu wanasema usiku hakuna noise nyingi na akili kidogo imekuwa imetulia, refresh na nini. Wewe so kwa nini hauchagui yani muda wa kuingia studio?
Unajua wenyewe mtu anaweza kukujibu hiyo swali lako akakujibu kufatana na hatua ambayo aliopo kwa sasa. Kama kwa muda huu. Kuna watu ambao wanafanya vitu vingi kwa ule muda wao kupata, ule muda wao wanaupata usiku wa kutulia, hapo anaweza kafanya chochote kile anachotaka.
Okay.
Yeah.
So wewe hauna muda sana usiku, si ndio?
Mimi naenda shule, nikitoka shule, mimi nikitoka shule nikiona mambo yangu ya shule yako sawa. Yaani unipate pengine tofauti na hapo studio hivyo.
Okay. Vizuri sana bro. Okay, hapa Sweden kuna wasanii wengi, si ndio? Na Marekani nini kwa sisi wa diaspora I mean. Unatamani kufanya collab na nani?
Da.
Au unaweza kunichagulia list ya wasanii watatu wanne hivi ambao unatamani kufanya nao collab? Come on JaxBoy.
Ambao nafanya nao collab, so ambao nadhani nikapenda kufanya nao collab.
Watatu tu au wanne.
Naona umetaja tu Sweden na Marekani.
Namaanisha ni kwa diaspora, sisi wageni, wahamiaji. Unaweza kuchukua hata Afrika pia kama yupo.
Aha, tuenda hapo hapo Afrika hivyo. Nilikuwa namwacha fundi wa muziki Nyagoman.
Wow.
Yeah.
Namkubali pia.
Ndio.
Yeah. Tupe wengine list bado ndefu.
Tunaenda tunachukua Bin Justin.
Bin Justin.
Kabisa.
Wow. Twende mwingine bro.
Na Gaspar mwandishi mzuri.
Gaspar.
Yeah.
Wow.
Mtunzi nzuri wa muziki.
So Paracetamol si ndio huyo au?
Yeah, kabisa ndio huyo.
Mwingine.
Ndio nimeshachagua, nimechagua Nyagoman, Gaspar na Bin Justin babu ule kwenye game.
Na kuongezea mwingine uondoke na Jenny Boy ambaye ni mshirika wa Gaspar.
Johnny Boy ni mwandishi mzuri lakini ndo watatu wameshaenea kaka.
Si nimekuongezea nafasi ya kuongeza mwingine lakini.
Kama umeongeza basi tupite naye.
Isitoshe na Sweden hujataja hata msanii mmoja. Au ndo unaendeleza ile kuvimbiana?
Mimi siwezi mimi namvimbia mtu kama ananivimbia.
Okay.
Na yule ambaye anivimbii mimi simvimbii.
Ila hujataja hata msanii mmoja hapa Sweden kwenye list.
Na sasa twende kwanza, namba zinaongea. Kama kwa hao yani kwa hao watatu ukilinganisha hao wasanii twende kwa namba.
Hawana namba.
Mimi mwenyewe simo.
Okay. Sawa sawa.
Ukilinganisha kwa ambao nimetoa huko kwa namba, wananishinda mbali.
Yeah.
Sasa na mimi ndo kama na ambao nawazidi namba ambao niko na waumu. Sasa kwa nini wachukue? Niambie kwanza.
Huwezi kuchukua ambaye unamshinda au sio?
Naweza nikachukua lakini nikiangalia kama na kitu fulani, yani mfano kama vile mimi napata twende mfano K50, yani ama K20, 25, 30, hapo si ninajua mimi napiga 50, napiga 30 au 20 na ngapi. Tukija kugonga zote hivi kwa muziki mmoja, kuna mashabiki zake yeye ambao watakuwa upande wangu.
Yeah. Kizazi kabisa. Sawa kabisa. JaxBoy, tunapokuja kwenye issues ya namba na kazi kwa ujumla. Bro, juzi nimekuona umeingia kwenye show, ulikuwa una perform and then nimepitia kwenye ukurasa wako, nimekutana na performance nyingi umezifanya. Hivi unapata wapi hizo connection ya hizo show zote?
Connection hizo unajua manager, mimi na manager wawili.
Okay.
Mmoja kati yao alikuwa ni mwanamuziki pia.
Ya, kwa hiyo waga shagapata connection nyingi za watu ambao wanatengeneza matamasha na wengine. Na watu wote washajua kwamba yeye ndo meneja wangu. Kwa hiyo wanamwambia napenda meneja wako, napenda msanii wako aje kwenye performance fulani.
Kwenye show.
Lakini mbele ya hayo waga kwanza wanatuma Gmail fulani. Kisha ndo wanamfuatia yeye kwa sababu labda wanaona kujibu tutakawia.
JaxBoy, show zako unakuwa unalipwa au ni for fun tu? Ni burudani au?
Sasa mzungu gani akuweke kwenye jua bila kulipa kaka? Niambie kwanza.
So gharama yako ya show, kwa mfano mtu anapokuhitaji kwenye show, anatakiwa kujipanga kiasi gani ili kukupata?
Kwanza mtu akiniita kwenye show yake, anatakiwa ajipange kiusafiri.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Na gharama inakueje? Yaani malipo yani.
Malipo, unajua hapo kwa kulipwa eti kiasi kinachoingia. Ndio kiasi kinaingia, lakini sasa ni mambo ya mfukoni.
Yeah, si kwa mfano so kuna mtu anakufuatilia sasa hivi na ana events au ana show, anahitaji msanii. So anakuona ukiwa kama msanii, anahitaji kukubook ili ukaperform. Anatakiwa kujipanga kwa kiasi gani au ni anatakiwa kuwasiliana na management?
Ya kabisa. Hapo natakiwa wasiliane na management kwa sababu mimi sio mwamuzi wa mambo yote kama unavyojua.
Yeah, so management ndio inaamua. Vizuri sana bro. Na kuhusu swala la mavazi, ukiingia dukani, bei yako ya mwisho kabisa ambayo huwezi kuzidi ni kiasi gani? Huwezi kuvuka kabisa.
Sasa unajua sisi wa Afrika kaka. Sisi wa Afrika tuna, yani sisi wa Afrika hata iwe bei isiwe bei. Tukipenda nguo tu tunajua kwamba hii tukivaa tunaonekana. Iwe bei isiwe bei sisi tunachukua.
Yaani unaondoka na yoyote au sio?
Yaani naondoka na hiyo hiyo kubwa hiyo ndogo.
Ukipenda tu.
Ya kabisa.
Vizuri sana bro. So kwa maokoto yapo sio?
Unasema?
Maokoto pesa ni zipo.
Ya pesa zipo, lazima ziwepo. Zinafanya kazi.
Hongera sana.
Ya.
Ukiwa kama msanii, mwanamuziki, si ndio? Muziki una process nyingi hadi kukuwa released, si ndio?
Ndio.
Unapitia changamoto gani kwenye kutengeneza muziki wako, kwenye kupika muziki wako jikoni hadi kuja kuwa released na sisi tukusikiliza? Kuna changamoto gani ambazo unazipitia?
Changamoto zilizopo ni kwamba tunajua production huwa inasumbua sana.
Kivipi bro?
Yaani unakuta ukitumia DJ wimbo wako kwamba huu wimbo napenda umix. Unajua pale ninapoimbia pale studioni hakuna mtu ambaye anajua kumix vizuri.
Okay.
Yaani ile kumix wimbo kabisa mpaka ukasikika vizuri kama moyo. Kwa DJ hayupo. Kwa unakuta unatumia DJ, unatafuta DJ wa da, wa wapi, wa nchi tofauti tofauti. Mnaongea biashara nini. Sasa atakavyokutumia yeye, wimbo umekaa kivingine
Tofauti na jinsi ulitarajia, sio?
kabisa. Na huwezi ukamlaumu kwa sababu mziki wake unatakiwa msanii awe, yani awe kumule ndani studio na DJ awe yako mule pia.
Studio.
Ili mradi mkianza kurekodi hayo mambo kabisa, napenda wimbo wangu uwe hivi.
Mrekebishana.
Ila ukimwambia tu haya kwenye simu, mara unajikuta umesahau mengine. Kwa sababu unajua huwezi ukanyoosha kwamba kuongea tu kwa voice unyooshe kila kitu pale.
Au kila kitu. Au umemuelewesha yeye ameelewa tofauti.
Ya kabisa. Unakuta wimbo unakuja kivingine, ukimwambia mara nne nne hivi, si unajua kumix muziki inachukua muda pia.
Ni kama usumbufu au sio?
Anaona kama jamaa amenilipa kiasi fulani. Ndio hicho ndio kiasi kizuri cha kulipwa na au amezidisha, lakini muda anachukua mwingi
Kwenye maelezo.
kabisa. Hadi mwenyewe msanii unaona kama sauni usumbufu na wakati umetoa hela zako.
Yeah. Kabisa kabisa. JaxBoy, bro, sasa hivi kuna competition inataka kuja. Ukiangalia kuna wasanii wanatangaza matarehe za kuachia ngoma zao nini. Ni wengi sasa hivi. So umejipangaje kupambana na hizi challenges ambazo zipo sasa hivi? Because tarehe ni nyingi zimeshatangazwa na hivi karibuni wataanza ku release ngoma zao.
Kwa hiyo ndo wameshatangaza sasa wenyewe.
Ya wasanii wengi sana wameshatangaza kuachia ngoma hapa Sweden yani.
Sasa ukiangalia kwa uwekezaji ulivyo na ambao tumejipanga sisi kwa wimbo ujao, Sidhani kama naweza nikafikiria sana kuhusiana na mabandiko yao. Unaweza ukachukua tu picha ukatengeneza ukajiwekea Instagram na kumbe ukweli haupo. Ya, nani siwezi nikaogopa sana wala kufikiria kwa picha zao hizo tu ambazo wanaposti posti mtandaoni.
Na umejipanga kuachia lini ngoma inayofuata?
Oh, mimi ngoma naachia kipindi cha jua hapa kabisa.
Kwenye summer sio? Tarehe ngapi au hujapanga?
Tariki ndo bado kwa sababu ndo video hatujamaliza
Kwa unataka kuondoka na vyote, yani audio na video moja kwa moja, si ndio?
kabisa. Yaani niondoke na vyote.
Kizazi sana bro. JaxBoy, nimeona sana kwenye Insta yako umeposti picha picha na maclip zikionyesha hype nini vibe ya kwenye show zako. Kunakuwa kuna shangwe sana, mashabiki wanaitikia, wazungu nini na so unajisikiaga aje ukiwa una perform afu shangwe linakubali?
Cha kwanza mimi hiyo waga ni furaha kwa kila msanii eh? Yaani ukipanda juu hakikisha ya kwamba ukitoka watu wabaki wanakumbuka na bado wanakuwa wanakuhitaji tena vibe lako. Wanalihitaji hilo vibe lako tena. Kwa hiyo mimi waga najisikia vizuri, na sio hivyo tu, bali peke yangu waga nafikiria tena niongezee tena ijayo niwe na vibe ambayo imezidisha tena. Yaani waga nasikia sawa kiufupi.
Okay, ukiwaga backstage ukiwa na wasanii wengine, kwa mfano mpo club pale ya wasanii, kuna kuwapo kuna upendeleo fulani hivyo unaendelea au kama ka ubaguzi fulani hivi?
Hapana.
Kwa sababu mnakuwa ni wasanii mchanganyiko, si ndio? Kuna kuwepo kuna vitu vinaendeleaga ambavyo vinakukata kabisa.
Hapana. Cha msingi kwanza mimi siwezi nikafikiria kwamba kumekuwa nini pale. Mimi najua kitu ambacho nimekifuata pale.
Kile kupeleka ya. Ndio ambacho tu una focus nacho.
Ya, yani kile ndo na focus nacho kwamba hapa lazima nikamilishe kitu fulani na hicho ndo nafuata. Nikimaliza hicho hapo ndo sasa tunaweza tukapanga mimi na kundi langu kwamba twende sehemu fulani ili mradi wimbo ujao tukaufanyie hivi. Ya, hapo ndo tunafikiria au mengine, lakini wenyewe hata wafanye nini waseme kitu kingine, yani mimi nao, yani mimi sijali na mambo yao. Ninachojali ni kile ambacho nimefuata pale mbele basi.
JaxBoy, kwenye mziki vile vile kuna issue nyingi ambazo zinaendeleaga za mabifu ambazo tumeshavizungumzia. Kuna stage ambayo umewahi kufikia, maybe uko kwenye backstage afu kukawa kuna issue fulani ambazo zinaingia ukashindwa kufikiria zaidi, ukawa kama vile unakata tamaa, huwezi tena kuperform. Ishawahi kufikia ukakata tamaa ya kuperform ulipokuwa umealikwa labda kwenye show nini, ukatokea kitu ambacho kimekukatisha kabisa tamaa ya kuendelea kuperform pale?
Kwa mwazi hapo ni hapana. Haijawahi kutokea hilo.
Haijawahi kutokea.
Ndio.
Hongera sana bro. JaxBoy, hii ni I Can Think kama nilivyokuambia. Una kipi cha kuambia mashabiki zako au watu wanaoangalia PHQ Media kwa sasa kwenye I Can Think ya leo? Una kipi cha kuambia mashabiki zako na watazamaji wote wa I Can Think?
Mimi kitu cha kuambia ni kwamba wazidi kutufuatilia na wewe pamoja nasi, kwa sababu tunajua wenyewe ndo mashabiki, wenyewe ndo wanatuinua kabisa.
Watuunga, yeah.
Wazidi kutufuatilia na pia wazidi kufollow PHQ Media kwa sababu muhimu sana, hapa ndo wanakuja kupata matangazo yetu.
Muhimu sana.
Ya, na pia wasahau kwamba kipindi cha jua tunaachia kabisa kabisa.
Kuna ngoma zinaachiwa kutoka JaxBoy.
Yeah.
Sawa sawa bro. Oya, hii ilikuwa ni I Can Think ya PHQ Media na tulikuwa naye bro ni JaxBoy, msanii kutoka Sweden. Na tukutane kwa wakati mwingine panapo majaliwa guys. See you.
I can't think.